Block. Tundu Lissu ameni block. Wana block kwa sababu hawataki maneno tofauti na yale wanayopenda. Na ndio maana leo ukiangalia akaunti ya rais wetu, yeye hana muda, we sema tu unachosema. Kwa hiyo wanakuja na viakaunti vyao 50, mtu mmoja anamtukana, anamsema, lakini rais yupo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo leo nawaambieni msiogope, vile ni viakaunti vya mtu mmoja, vile ni vimaneno vya mtu mmoja, anazungumza, anajiretweet, anajilike, mnaona ni watu mamilioni, kumbe hamna kitu barabarani. Kwa hiyo jana Mbowe ameona Watanzania jinsi gani wanavyothamini nchi yao. Watanzania hawataki vita, Watanzania wanatamani nchi yao iendelee kuwa nchi ya amani. Hawahitaji sanction kama zinatokea Zimbabwe, hawahitaji maisha magumu. Watanzania wanahitaji rais wao apige kazi, na tumemwona Songea, tumemwona Ruvuma, anazunguka, anapiga kazi, anazindua miradi. Kwa hiyo tunahitaji rais wa hivyo, lakini kuna vitu vingi vinazungumzwa sasa hivi. Naomba niwaambie sanaa ya Mbowe. Kama mnakumbuka, hii sanaa si imetokea, amevuruga vuruga hapa, kutaka kuvuruga uchunguzi wa Ali Kibao ili wasimjue Mnyika. Na ndio maana leo ninavyowaambia Mnyika yuko kanisani siku ya 5. Unajua nyewe mnafikiri Mnyika kanisani eti anajificha. Mnyika ananuka damu. Yaani mwili wa Mnyika unanuka damu. Mnyika amemwagia tindikali dogo, hani hani, msitu wa hani hani, kupitia Land Cruiser ya Mbowe. John Mnyika huyu mnayemuona amemwagia Musa Tesha tindikali, mpaka leo jamaa amevurugika uso. Mnyika ameteka juzi, ameachana na mzee Ali Kibao Medi. Si zamani tulikuwa tunazoea kumuita Medi shetani, sawa, lakini ameachana na Medi, anaenda kupanda gari. Leo Mnyika yuko kanisani, Mnyika anaomba, anaomba kwa sababu Mnyika ananuka damu. Kwa hiyo nawaambieni haya masana yao tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2021, kama mnakumbuka, katika hoteli ya Kingdom of Hoteli pale Mwanza. Ninyi waandishi wa habari wote najua mnajua, fuatilieni hiyo historia hiyo. Tarehe 21 mwezi wa 7 Mbowe wakati anakamatwa ilikuwa hivi. Mbowe alikuwa nyumbani kwao Machame, amefiwa na baba yake mdogo. Ikagundulika kwamba ushahidi wa Mbowe kulipua vituo vya mafuta, ushahidi wa Mbowe kuua viongozi ukatoka ukawekwa hewani. Mbowe akaambiwa we unakamatwa. Mbowe akaondoka Machame, akaacha maiti ya babake mdogo ndani, akaenda kuanzisha kongamano la katiba. Hakukuwa na kongamano la katiba kule Mwanza, Mnyika ndio ameliorganize usiku. Liwepo kongamano la katiba. Eti Mbowe akikamatwa ionekane amekamatiwa ndani ya hoteli ile kwa sababu ya kongamano la katiba. Kumbe ilikuwa ni kupoteza ushahidi wa Mbowe kulipua vituo vya mafuta. Na ndio maana baadhi ya mimi nilifurahia kipindi kile viongozi walimweka ndani. Kama mnakumbuka, Mbowe aliota ndevu, tukamuita Ndanda Kosovo kichaa. Mnakumbuka aliota ndevu kama Ndanda Kosovo, tukamuita Ndanda Kosovo kichaa. Ile alikuwa anatengeneza kuvuruga vuruga eti aonekane amekamatwa kwenye kongamano la katiba, kwenye kongamano la sio kongamano la katiba. Freeman Mbowe alikuwa anataka kupoteza ushahidi wa kulipua vituo vya mafuta. Sisi tuliweka ushahidi mezani na polisi wakauchukua ushahidi, upo. Akitaka kudhuru viongozi, upo. Sasa akatengeneza sanaa ile ya kongamano. Na Watanzania wengi walikuwa mwanzo wanamuelewa elewa. Sasa hivi kidogo naona Watanzania wengi wanatufuata inbox, wanatuambia I say umetuambia mambo mengi sana ya msingi. Na nawaambieni ninyi ni waandishi wa habari, pamoja na hizi vurugu vurugu za Mbowe na ujanja ujanja anataka kuchezea serikali, lakini sasa hivi Rais Samia ameanza kumuelewa ujanja wake wote. Sasa hivi tumeweka hapa kwenye kiganja. Na ndio maana jana hakuna maandamano yaliyotokea kwa sababu ya sanaa. Alijua yale matwita yake mauongo uongo atafanya maandamano. Lakini naomba nitaje matukio machache. Ninyi waandishi wa habari muyanoti na mwende huko muangalie na muwaripotie watu. Beni Saanane. Leo mnazungumza Beni Saanane. Hivi ninyi waandishi wa habari hamkumbuki Kubenea kwenye gazeti lake la Mwanahalisi aliandika kwamba Beni Saanane amepotezwa na Mbowe? Au mmesahau ugomvi wa Kubenea na Mbowe mpaka leo ni nini? Nendeni mkagugo tu, andika gazeti la Mwanahalisi la choma, utaona gazeti walichoma wakina Yeriko Nyerere. Someni, lipo humo, limeonekana imechomwa. Walinunua magazeti ya Mwanahalisi nchi nzima. Freeman Mbowe alitoa magazeti, pesa, wakaenda wakachoma yale magazeti. Hivi nyewe waandishi wa habari mimi nashindwa kuelewa, huwa hamfuatilie au ni kwa sababu mnataka kuisabotage nchi? Mimi sielewi. Kwa sababu yamo humo kwenye Google. Beni Saanane, Kubenea, huyu Kubenea mnayemuona Saidi Kubenea alichoma, aliandika gazeti Mbowe ndio amemchukua nani Beni Saanane kwa ajili ya issue zao, si ndio alikuwa katibu wake? Asubuhi vijana wa Chadema wanapewa pesa na mpenzi wake yule nani Hilda Newton, wanapewa pesa, wanaenda wanachoma gazeti la Mwanahalisi, yule mpenzi wake ambaye alikuwa anaishi naye mpaka anapotea, Hilda Newton yuko kwenye mitandao. Lakini naomba niwaambie, nilikuwa nawaambia Zamani Chadema walikuwa wanafanya, walitaka kumsabotage Magufuli, lakini aliwashtukia. Walikuwa wanachukua viroba hivi, viroba wanaweka nguo au nini, wanafunga kama kichwa, wanajidai baharini vimetupwa maiti. Sasa shangaa polisi walikuwa wakamata, waliokamata wakina nani wale, walikamata kamata wale vijana wale wa Kichaga wale. Wakaenda wakaonyesha hamna maiti. Kwa hiyo walikuwa wanafunga viroba, wanaonyesha kama ni maiti zimetupwa baharini ili kuisabotage serikali. Sasa kwa mama wameanza pamoja na Uzanzibari wake kutukana watoto wake, wakaja sasa hivi kwenye mambo ya kutekana. Yaani wameokota okota matukio, ni kweli hata kama yapo, wameokota.